Unajionaje na hali? Karibu sana kwenye mwendelezo wa taarifa zetu mbalimbali kupitia hapa Voice Kitaa TV. Yanga bado imeendelea kuweza kutajwa kuwania saini za wachezaji mbalimbali na wapo wachezaji wa kigeni, ila pia sasa hivi wanatajwa wachezaji wa kizawa kwenye tetesi kuhusiana na usajili au kuhusiana na kuelekea msimu mpya wa 21 22. Yanga amepanga kuweza kufanya kweli kama ilivyo kawaida na kama ambavyo matamko mbalimbali yamekuwa yakiweza kuweza kutolewa kutokea ndani ya kikosi hicho. Anatajwa mchezaji Kibu ambaye ametajwa. Kibu ametajwa kuweza kuingia kwenye rada za kuweza kuindwa na klabu ya soka ya Yanga na huenda wakafanikisha dili hilo au huenda mchezaji huyo akaweza kuweza kutoka katika kikosi cha Yanga kama mambo yatakwenda vile ambavyo inatakiwa. Karibu sana pale nyumbani pa kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimeendelea kuweza kuchukua nafasi. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante kama tayari ulishakwisha kuweza kufanya hivyo. Maana yake ni kwamba taarifa hizi na nyingine nyingi zitaendelea kuweza kukufikia kila siku na kila wakati. Mimi nipo tayari pia kwa ajili ya kuweza kukujuza, kwa ajili ya kuweza kukufahamisha kile ambacho kinaendelea. Kubwa ni kuelekea kwenye msimu mpya wa 21 22. Kwa sasa hivi ndo kitu ambacho kinazungumzwa na hasasa kwenye dirisha la usajili ambalo litafunguliwa, licha kwamba wachezaji mbalimbali wameendelea kuweza kutajwa kuweza kusajiliwa ndani ya vilabu hivi kongwe vya hapa nyumbani nchini Tanzania. Mchezo wake wa kwanza alicheza ndani ya timu ya taifa ya Tanzania, anafahamika kama Kibu Dennis, na mara baada ya hapo amekuwa gumzo kutokana na kutajwa kuingia kwenye rada za klabu ya soka ya Yanga. Ukiweka kando ishu za nyota huyo kuhitajika na Yanga, ambapo yeye mwenyewe katika hilo ameweka wazi kwa kusema kuwa hana cha kuzungumza, hana cha kuzungumza kwa sasa. Na pia inawezekana kwa maana kwamba kama dili litafanikiwa basi kwake itakuwa ni heri na litakuwa ni jambo jema. Na kama umemfuatilia mchezaji huyo katika mchezo uliochezwa kwenye uwanja wa Mkapa, ilikuwa ni Juni 13, ulikuwa ni mchezo wa kirafiki ule, aliweza kutoa pasi moja ya bao kwa nahodha John Raphael Bocco na kusababisha faulo iliyofungwa kiufundi na nyota Israel Mwenda ambaye aliweza kuweza kupachika. Kibu pia amesema kuwa sababu kubwa ya kufanya hivyo ni maelekezo ambayo alipewa na kocha mkuu Kim Poulsen na kuweka wazi kwamba alifurahi kupata nafasi ya kuweza kulitumikia taifa la Tanzania mbele ya Malawi katika ubao uliosoma Tanzania 2, Malawi ilikuwa ni 0. Kibu alikuwa ndani ya kikosi cha Mbeya City na zama zile chini ya kocha Amri Saidi akitokea katika klabu ya Geita Gold ambayo ilikuwa inashiriki ligi daraja la kwanza, na alianza kwenye kikosi cha kwanza katika jumla ya michezo 21 ambazo ni sawa na dakika 1890 na amehusika kwenye mabao 7 kati ya 22 ambayo yamefungwa na timu hiyo. Pia ana wastani na hatari kila baada ya dakika 207 na kikosi hicho kinachonolewa na Matias Lule kipo nafasi ya 14 na alama zake 33, kinapambana kuweza kuona namna gani wanaweza kuweza kusalia kwenye ligi kuu. Na ukitazama pia kwenye takwimu za michezo ambayo alicheza Kibu, kwa maana michezo ya ugenini, alianzia katika kikosi cha kwanza kila alipokwenda kucheza, na pia amekuwa anataja miongoni mwa washambuliaji ambao wanaisaidia timu yake, na pasi mbili za mabao pia alizitoa mbele ya JKT Tanzania katika uwanja wa Sokoine. Amekuwa akifanya hivyo, na eneo lake hatari linalotajwa zaidi katika rekodi inaonyesha kwamba Kibu ni hatari akiwa ndani ya 18, kwa sababu katika mabao 7 ambayo amehusika akiwa amefunga mabao 5 na kutoa pasi mbili za bao moja alitengeneza akiwa nje ya 18. Kwa hiyo unaweza kuweza kutazama rekodi zake kwa jinsi ambavyo imeweza kuweza kuonekana. Kibu anatajwa mara baada ya kuweza kuonyesha kile ambacho alikionyesha kwenye mchezo wa kirafiki wa Tanzania dhidi ya Malawi, na sasa hivi ameingia kwenye rada. Na unajua ukitajwa kusajiliwa kwenye hivi vilabu viwili bwana vikubwa vya hapa nyumbani nchini Tanzania, wakati mwingine wanasema kwamba kuna maana kubwa sana kuweza kuvitumikia vilabu hivi, na hata mtu zile sifa ambazo pengine baadaye anaweza kuja kuzieleza kwamba mimi nilishawahi kucheza Yanga au nilishawahi kucheza Simba. Kwa hiyo kuna heshima kubwa sana ya kuweza kuichezea hivi vilabu, na ukizingatia pia vina mashabiki wengi sana ambao wamekuwa wakiviunga mkono vilabu hivyo. Kwa hiyo tusubirie tuone kama Kibu dili lake litafanikiwa la yeye kuweza kujiunga na Yanga, kwa sababu kwa sasa hivi ni tetesi na tetesi zina ruhusiwa au tetesi ni kitu cha kawaida. Hilo ni jambo ambalo hata kwa wenzetu inafanyika hivyo. Kwa hiyo kama mambo yataenda vile ambavyo inatakiwa, na pia kocha anaangalia uhitaji wa aina ya wachezaji ambao anawataka. Je, kuna umuhimu wa kumsajili mchezaji kama yeye au kuna umuhimu wa kumsajili mchezaji mwenye kiwango zaidi ya huyo ambaye anatajwa? Hayo yote ni masuala ya kocha yeye kwenye ripoti yake na kwenye yale ambayo anakuwa yataka. Kwa tusubirie tuone. Na Yanga wamethibitisha kwamba kwa msimu ujao mara baada ya huu kuweza kumalizika, lazima watahakikisha wanafanya usajili wa maana sana, kwa maana wachezaji watakaoweza kuweza kuwasajili kuitumikia klabu hiyo kwa ajili ya msimu ujao. Na msimu huu wameshindwa kuweza kufanya vizuri, naweza kusema hivyo kwa sababu mpaka sasa hivi ukitazama kwenye michezo ambayo wameshakwisha kuweza kuicheza, nafasi yao inaonekana kuwa finyu ya kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara kwa msimu huu wa 2021. Kwa hiyo pengine msimu ujao mambo yakawa fresh zaidi au mambo yakawa mazuri kwa upande wa Yanga, na itategemea na aina ya wachezaji ambao wasajili. Big up sana kwa mtu anafahamika kama Anderson Joseph. Anderson Joseph, asante na big up sana kwa maoni yako, nimeweza kuweza kuyaona. Pia big up sana kwa Salvatori Mtunga. Haya, asante kuendelea kuweza kutufuatilia. Una nafasi ya kuweza kuacha maoni yako na mimi nitapitia na kuyafanyia kazi popote pale ambapo utakuwa upo. Tufuatilie kupitia hapa, jiunge kwa kusubscribe. Mimi nikutakia wakati mwema.